Rayvanny Vanny Boy all the way from Next Level Music ashambuliwa vikali na wachambuzi wa muziki wa hapa hapa nchini Bongo. Nadhani wengi mnawafahamu kina Suma Mnazaleti, kina Mr Pimbi, kina Hope Tiger, kina Mr Pimbi na wengineo wengi. So wamejitokeza na kumshambulia Rayvanny Vanny Boy vikali mno na kumwambia kwamba Rayvanny Vanny Boy ameshuka kimuziki na kumwambia kwamba wanahitaji hiti kuanzia mwaka uanze, hajatoa hiti hata moja, amedropu, anapitwa hadi na kina Marioo, kina Mbosso, kina Harmonize, kina Nandy, kina Zuchu wanampita, na anavyojiita yeye anajiita sijui Big One au yuko kwenye Big 3. Kwa hiyo ameshuka kimziki, ameporomoka sana. So hao ni wachambuzi wamemshambulia vikali sana Rayvanny. Lakini pia mimi kama mimi binafsi, kama mnakumbuka, nilikuja hapa nikaelekeza kwamba katika wasanii ambao wanachukiwa sana kwa sasa hivi ni Rayvanny. Hasa sijajua, je, ni kweli ametengenezewa fitna kama anavyosema kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kumshusha na kwa namna yote hawezi wakamshusha? Kama kuna clip mliona inasambaa katika mitandao ya kijamii na hao watu wanahofia kwamba atakuwa juu zaidi yao. Kwa hiyo watu wengi wanahisi design fulani hivi kama ni Diamond Platnumz na si mwingine. Lakini pia kwa wale wachambuzi wanaosema Rayvanny ameshuka kimziki, wanatumia vigezo gani? Mimi kama mimi, hilo swala sijafikiana nalo. Haya, ameshuka kimziki, je, ni nani amepanda akakaa kwenye nafasi yake? Ameshuka kimziki kivipi? Kwa sababu nikienda kule Spotify ambayo ndio platform kubwa zaidi ambayo hata inaingiza pesa nyingi. Kwa upande wa Spotify, Rayvanny ndio msanii wa pili Tanzania kwa idadi ya monthly listeners, akiwa na zaidi ya monthly listeners kama nilivyokuambia 739,000, yakitanguliwa na Diamond Platnumz mwenye takriban milioni 1.7. So hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny bado kwenye namba anaongoza vizuri. Lakini pia tukija kule kwenye YouTube, ripoti inavyotoka kwa mwezi ndio kwenye namba, akitoka Diamond ni yeye. Sasa mnasemaje ameshuka au ameshuka wapi? Na kama ameshuka ni nani amepanda? Hebu tuambieni aliyopanda, aliyokaa labda kwenye nafasi yake, au ambao wanamzidi streams kwa mwezi au nani, ili tuweze tukajua, kwa sababu unaposema mtu fulani ameshuka, usipokuwa na vigezo kashuka kwa sababu ya 1 2 3, sisi tutakuwa hatukuelewi. Kwa hiyo tuletee bwana vigezo ambavyo vitatuaminisha kwamba mtu fulani kashuka, kaporomoka kimauzo, namba zimelose, kwa sababu sasa hivi it is all about number. Sasa unapoleta propaganda kwa sababu ni mchambuzi, hauna fact, unaongea tu kashuka kashuka. Umeshatoka huko labda upande wa pili umelipwa, unakuja kuchafua majina ya watu, unakuta mtu katumia gharama kubwa kutengeneza jina lake, leo unakuja unamchafua. So hiyo ni issue kubwa sana imekuwa ikitrend kwenye mitandao. So ndani ya hii wiki nikasema nilete hapa, na unajua lichaka la Msangi Technology ni chaka la burudani mbalimbali na za wasanii mbalimbali. So issue kubwa ilikuwa ni issue ya Rayvanny kuporomoka kimziki. Sasa nilikuwa nataka uniambie wewe kama shabiki wa Rayvanny au sio, unalionaje hili? So pia niliona Rayvanny alikuwa anajaribu kuapprove baadhi ya watu, lakini mimi kama mimi kwa ushauri wangu angetakiwa asijibu kabisa. Alikuwa anaposti baadhi ya posti show watu pia wanavyomgombania, yani ile kidesign fulani hivi kama alikuwa anawajibu. Lakini kubwa zaidi, Rayvanny baada hayo yote yote ametangaza tour yake ya Europe tour ya huko duniani. So ni jambo kubwa pia, ni hatua kubwa kwa muziki wetu na industry yetu yote ya hapa Bongo ya.
Na kama tunavyojua Rayvanny ni mtu wa dunia tunasema. So nataka undondoshie maoni yako hapo chini kuhusiana na Rayvanny. Wewe una maoni yapi kuhusiana na Rayvanny? Je, ni kweli kashuka kimuziki? Na kama ameshuka tuambie kashuka kwenye engo ipi? Kwa sababu kama ni namba YouTube, YouTube Music, Spotify, sijui nini, anaongoza pia. Ameshuka wapi? Amekosa mvuto wapi? Kwa nani? Tuambie hapo. Jina langu mimi ni Crown Prince, au unaweza ukaniita Prince Msangi, Msangi wa kwanza kuwahi kuwa Prince. Bye bye, next time.